Mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV, matumaini yangu mzima wa afya. Niendelee kukukumbusha tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Hapa ndipo mahala salama utapata habari moto moto kutoka katika klabu yako bora, klabu ya Simba. Kama ilivyo ada na kawaida, naitwa Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Pale Instagram ni Hamis Jayara underscore. Leo nimekuja na updates kubwa hii hapa, klabu ya Simba ambayo imemaliza nafasi ya tatu katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita mwaka 2023-24 ndio imeongoza kwa kuingiza mapato mengi ya uwanjani katika msimu huo. Klabu ya Simba imeingiza kiasi cha shilingi milioni 835 ikifuatiwa na watani wao wa jadi ambao ni Young Africans walioingiza kiasi cha shilingi milioni 825. Nikutajie top 10 ya timu ambazo zimepata viingilio vikubwa hasa msimu uliopita mwaka 2023-24. Ya kwanza ikiwa klabu ya Simba ambayo imeingiza kiasi cha shilingi milioni 835. Ya pili ni Young Africans kwa shilingi milioni 825, lakini Tabora United akiwa nafasi ya tatu akiingiza shilingi milioni 223, Mashujaa nafasi ya nne akiingiza shilingi milioni 140, nafasi ya tano ikishikiliwa na Singida Fountain Gate ambao wameingiza shilingi milioni 135, Dodoma Jiji nafasi ya sita akiingiza shilingi milioni 126, Geita Gold akishikilia nafasi ya saba akiingiza shilingi milioni 119, Tanzania Prisons akishika nafasi ya nane ameingiza shilingi milioni 118, Azam Football Club ikishika nafasi ya tisa ikiingiza shilingi milioni 116, na klabu ya mwisho ambayo ni Coastal Union namba 10 ikiingiza shilingi milioni 102. Hizo ni takwimu za msimu uliopita. Klabu yako imeshika nafasi ya ngapi katika mapato msimu uliopita? Mimi naitwa Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Usiache kutufuatilia muda na wakati wowote ule. Karibu sana na nikwambie kwa heri kwa sasa.